Nyumbani kuna mikakati mipya ya kutayarisha katiba. Kwa kifupi, tunaweza kutufafanulia katiba yetu ya sasa ina mapungufu gani na kuna busara gani za kubadilisha?
Katiba yetu tangu ilivyoanza mwaka 61 ile imepita katika mabadiliko kadhaa, karibu 14 hivi. Sasa na hayo ndio yamekuwa akileta vitu fulani fulani ndani ya mfumo wa serikali. Kama utakumbuka katiba yetu tulipoanza nayo hatukuwa kwa mfano na a Bill of Rights. Haki za binadamu ndani ya katiba. Lakini baadaye ikaonekana ni jambo kubwa, ikabidi na lenyewe likaingizwa kama sehemu ya katiba. Tulipoanza tumekwenda, hakuna aliyefikiria kwamba kuna siku tungeweza tukaingia katika mfumo wa vyama vingi. Kwa sababu tulianza navyo huko mwanzoni vikafa, tukabaki na chama kimoja, lakini baadaye kaibuka wimbi hili, basi tukalazimika kufanya uamuzi wa msingi wa kuwa na vyama vingi. Hili nalo ilibidi lilete mabadiliko katika katiba. Kwa hiyo katiba ikabadilishwa, ikaruhusu sasa mfumo wa vyama vingi na kutengeneza utaratibu sasa wa namna ya kuendesha nchi chini ya utaratibu wa mfumo wa vyama vingi. Sasa kinachosemwa na wengi, ambacho mimi mara nyingi sikubaliani kwamba ndio hoja msingi, ni ile tu kwamba katiba imekuwa na viraka viraka vingi. Kwa hiyo kama imekuwa na viraka vingi basi imepitwa na wakati. Ambia hapana. Actually katiba hata kama ilivyo sheria nyingine yote tu ni lazima ipate mabadiliko kila wakati kunapotokea jambo ambalo mnataka liwe ni sehemu sasa ya katiba iliyopo sasa. Marekani wamefanya hivyo, nenda Ujerumani wamefanya, kila mahali wanafanya. So kwa nini basi tumefika mahali tukasema kwa sasa tulipofika pengine ni vizuri tukalitazama kwa ujumla zaidi na upana zaidi, tuone kama kuna mambo gani ambayo pengine yanaonekana kwamba ni mapungufu katika katiba ili tuweze kuyaboresha kwa lengo la kuona tuendeje mbele. Okay. Sasa moja ya kitu ambacho unakiona waziwazi kinasemwa sana, wanasema bana, pamoja na kwamba mmeweka kwenye katiba tume ya uchaguzi, lakini sisi tunadhani mfumo wake ulivyo unahitaji kutazamwa vizuri ili kiweze kuwa ni chombo ambacho kinawapa comfort wote wadau, hasa mnapofika kwenye purukushani za uchaguzi. Kwa hiyo wanataka chombo pengine kionekane huru. Sasa kitafanyaje kionekane huru? Nadhani ndio masuala ambayo yanaweza kuangaliwa kwenye katiba pale. Lakini vile vile kuna hoja nyingine wanasema, unajua katiba hii tangu tulivyoanza mwanzo huko mpaka tukaja tukaufanya tukaunganishwa kati ya Zanzibar na sisi na mpaka leo, mfumo wake wa namna wa kupitisha katiba haukuwa mfumo ambao pengine wananchi walipata fursa kubwa ya kuamua juu ya katiba yao. So pengine wakati huu umefika ni mzuri tutazame namna nzuri zaidi itakayofanya watu waseme, sasa tunaona hiyo ni katiba yetu. Kwa hiyo kuna mawazo yamejitokeza tokeza, lakini kubwa ambalo mimi naliona ni kwamba Zanzibar baada ya wao kukaa na kukubaliana kwamba wanaona sasa kwa namna hali ya visiwani ilivyo ni vizuri kuwepo sasa serikali ya umoja wa kitaifa, kukafanywa mabadiliko kwenye katiba yao ya Zanzibar. Mabadiliko yaliyofanywa kule sisi yana uhusiano wa karibu sana na katiba ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Kwa ni lazima ukitaka sasa katiba hii iweze sasa kuendana vizuri na ile katiba ya Zanzibar, lazima ifanyiwe marekebisho ili kuingiza sasa mawazo au maamuzi yale ya msingi yaliyotokana na mabadiliko ya Zanzibar, ili sasa tuweze kuisoma kama katiba inayoendelea kutuunganisha. Kwa hiyo nalo hilo likaonekana pengine si jambo baya sana. Lakini katika kumalizia niseme tu kwamba ndio maana rais alisema tumedhamiria safari hii kufanya kidogo siku ambayo tunataka tukumbuke kwamba nchi yetu sasa itakuwa inatimiza miaka 50 ya uhuru. Sasa si jambo dogo, miaka 50 kidogo mingi. Hebu tutazame miaka hiyo 50 na tuitazame katiba yetu ndani ya miaka hiyo 50. Sasa wapo wasomi, wako NGOs, wako wanasiasa, wako wananchi. Hebu tukubali hili wazo sasa kwamba katiba tulitazame katika sasa mtazamo huu mpya wa miaka 50 ijayo.
Nataka tuwe na katiba sasa inayozingatia mambo gani? Ndio sasa mchakato ule tukasema ni vema tufanye, tushirikiane na wanasiasa na wengine ili tuone sasa ni mawazo gani yatakayojitokeza. Kwa hivi sasa tunakwenda pale na ule mswada sasa wa kuunda tume ambayo ndiyo itashughulikia swala hilo la namna ya kusimamia mchakato wa kukusanya maoni, na baada ya kuyakusanya kuyaweka pamoja, baadaye sasa ndio tuingie kwenye utaratibu wa namna ya kuyaleta bungeni, hatimaye tuone kama tutakuwa sasa na katiba ambayo inasemekana kwamba ni nzuri.
Sawa, nzuri. Unatembea kwenye kila kona ya nchi, unakutana na Watanzania wa kila aina, sio? Unafikiri ni Watanzania wote tunaelewa kwanza katiba ni kitu gani na tunaelewa katiba ya aina gani tunahitaji kama unavyosema kusurvive hii karne ya 21?
Swali hilo gumu kwa maana kwamba katiba ndio tunasema ndio sheria mama, ndio sheria kuu.
Gumu eh?
Lakini ziko sheria ndogo ndogo nyingine zinazotawala mambo fulani fulani. Hasa mimi nataka tu niamini hata katika nchi zilizoendelea huko kote huko, sina hakika kama kweli wote kule wanajua nini kiko ndani ya mabuku yale yanayotawala mambo fulani fulani, sidhani. Lakini mimi nadhani kubwa hapa ni kukubali tu kwamba iko haja kwa Tanzania kutoa fursa ya kutosha katika kujaribu kutazama katiba yao ilivyo na ina mambo gani, basi iwe ni namna nyingine vile vile ya kutoa elimu kwa umma juu ya mambo yaliyomo kwenye katiba yao. Na upande mwingine vile vile tusione kama vile ni jambo ambalo haliwezekani, linawezekana kabisa. Basi iwe ni mpango mahususi unaoendelea zaidi. Kwa hiyo isiwe kwamba mkisha litangaza debate limekwisha, wanazaliwa wengine kesho, kesho kutwa na nini. Kwa hiyo ni vizuri elimu juu ya katiba, sheria zile ambazo zinagusa maisha yao sana ziendelee kutumika kuwaelimisha zaidi juu ya haki zao, ili muda wote waweze kujua namna ya kudili na matatizo yao.
Tunasema Tanzania ni nchi ya demokrasia.
Ndio.
Tukisema hivyo tunamaanisha demokrasia gani? Tunamaanisha demokrasia kama ya magharibi ama demokrasia aina yetu wenyewe ya demokrasia? Wewe kama waziri mkuu, ufafanuzi wako unakuwa nini tukisema Tanzania nchi ya kidemokrasia?
Yeah, of course uzuri wa swali lako ni nini? Ile tu kwamba Tanzania sio kisiwa.
Mm.
Ni sehemu ya jumuiya nzima ya dunia. Na kwa hiyo kuna mambo mengi ambayo kuna mwingiliano kati ya taifa moja na taifa jingine, kwa maana ya mtazamo, kwa maana ya maeneo ambayo tunafikiri yanaweza kuianishwa, lakini ndani yake vile vile mkaendelea kuzingatia vile vitu ambavyo mnaona vinawasaidieni nyinyi zaidi kuimarisha umoja wenu. Okay. Kwa hiyo demokrasia ambayo tunaizungumza, tungekuwa tunazungumza sisi demokrasia pale, unasema hivi demokrasia pale ungekuwa unakwenda kwa dhana yetu ya asili,
Mm.
utapata tabu kuipata. Maana ukienda Ukuriani wana mambo yao, ukija sisi Wafipa kule tuna taratibu zetu, ukienda Wanyamwezi, ukienda kwa Wasukuma. Kwa hiyo mahali fulani hivi tumefika tukakutana. Tulipokutana ndio uliona ile katiba ya kwanza ambayo ilitupa mfumo wa chama kimoja, lakini ndani yake kukawepo na kautaratibu ka unampataje rais wako, unampataje mbunge wako, unampataje diwani wako na kadhalika na kadhalika. Sababu demokrasi ni namna ya kufanya wananchi wapate watu ambao watakwenda kufanya kazi kwa niaba yao, kwa ajili yao, na kuhakikisha wanatumia rasilimali na uwezo wao wote kwa ajili ya wao.
Mm.
Sasa hicho chombo ambacho wanakwenda kukutana pale, kwa sababu hawezi Watanzania wote wakaenda pale, hicho ndio watu tunakitazama kwamba kinapatikana patikanaje na kiweje.
Mm. Mm.
Okay. Sasa tumeshajitengenezea utaratibu tayari tangu wakati wa Mwalimu ule, kwa hiyo tumeendelea na hicho chombo. Kwa hiyo demokrasi tulionao sasa, ndio maana tukienda kwenye katiba sasa tumesema ni nchi ya kidemokrasia inayokwenda kwa mfumo wa vyama vingi.
Mm.
Kwa sababu vyama vingi sasa wanasema sasa mbona na venyewe mmeviruhusu? Ndio mfumo ulivyo duniani. Swala la mfumo wa vyama vingi ni kwamba hata wakiwa ni watu wachache minority kwa imani zao wao, msiwache pembeni, wacheni na wenyewe wao ni sehemu ya shughuli za serikali.
Kwa hiyo tutakwenda na hilo kwa sababu ndio mfumo ambao tumeona unatuongoza vizuri na unatuweka katika hali ya utulivu zaidi kuliko kama tungekuwa tumefanya vinginevyo. Kwa hiyo mimi nasema tu manne hivi ipate mabadiliko kionekane.